Mtoto anapozaliwa analetwa duniani akiwa hana hatia, hana jina, hajui chochote. Majina tunayowapa watoto wetu ambayo tunawaita yanaweza yakawaletea baraka au yanaweza yakawa na athari mbaya katika maisha yao ya kila siku. Je, umewahi kujiuliza jina ulilompatia mtoto wako lina athari zipi katika maisha yake? Leo katika Moyo wa Malezi tunaenda kugusa na kuzungumzia athari ambazo zinawapata watoto kutokana na majina ambayo watoto wamepewa na wazazi wao. Majina yanaweza kuwa baraka, lakini pia majina yanaweza kuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu jina linabeba dhamana ya mtu. Jina ndio mtu mwenyewe. Yaani kile mtu anachoitwa ndio maisha yake yanakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unampa mtoto wako jina, unajua kabisa hilo jina lina maana gani. Usimpe mtoto tu jina mradi jina, hapana. Angalia jina unalompa lina maana gani. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia na watoto wako. Unaweza ukashare, ukalike, ukasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo za video zetu pale tunapokuwa tuna-upload. Kwa ushauri, wasiliana kwa namba 0754579224. Karibu tuanze. Jina ni sauti inayojirudia. Ni sauti inayonena kwenye akili ya mtoto. Ni tafsiri ya kile ambacho umempa. Mtoto anaweza akaathiriwa na jina, labda kwa utambulisho wa hilo jina, mizizi ya jina, tafsiri yake na jinsi ambavyo limetokana. Kwa hiyo jina kama jina, jina ni sauti, jina ni tafsiri inayonena. Mtoto anaweza akawa amekaa pale, lakini lile jina lake linamnenea yeye ni nani kuhusu jina lake. Hoja ya kwanza, tuangalie majina yasiyoshauriwa kuwapa watoto ambayo ni majina ya laana au majina mabaya. Majina kwa mfano, unakuta mtu anamuita mtoto wake Shida, Tabu, Majonzi, Ajali, Dunia, Mapigo, Misukosuko. Hayo majina ni majina ambayo hayatakiwi kabisa kuwapa watoto. Kama mtoto wako ulishawahi kumpa hilo jina na ndio anaitwa sasa hivi anaitwa Masumbuko, Misukosuko, Mahangaiko, Kero, Shida, Majonzi, hebu angalia maisha ya mtoto wako. Wewe sasa ni mtu mzima, hebu angalia maisha ya huyo mtu ambaye wewe ulimzaa ukamleta duniani na ukamuita Misukosuko. Angalia jinsi anavyosukwasukwa katika maisha yake. Angalia jinsi shida zinazompata kama ulivyompa. Kwa hiyo haujachelewa, hata kama ameshakuwa mtu mzima, una uwezo wa kubadilisha. Una uwezo wa kubadilisha, kumtoa katika huzuni, kumuita furaha. Unamshauri, unamwambia mtoto wangu, ninaona maisha yanavyokwenda sasa yanakwenda ndivyo sivyo. Inawezekana ni kutokana na hili jina. Kwa nini nilikuita huzuni? Inawezekana kipindi kile nakuita jina mimi mwenyewe sikuwa na ufahamu sahihi mwanangu. Kwa hiyo nakubadilisha kuanzia leo, wewe sio huzuni, wewe ni furaha. Utakuwa umemtamkia kitu na utaona matokeo yale, mtoto anabadilika kabisa kutoka kwenye huzuni kwenda kwenye furaha. Hoja ya pili, tuangalie majina ya kejeli, majina ya kuchekesha. Haya sio majina pia yanayostahili kuwapa watoto. Kwa mfano, unakuta unamuita mtoto wako Maua ya Mwisho, Mbwa Mkali, mtoto toto jinga, toto baya, dudu prufu. Hayo sio majina ya kuwapa watoto. Haya majina yanamfanya mtoto hata shuleni awe anakejeliwa. Yaani watu wanakuwa wanamkejeli. Mtu anapika, wewe ua la mwisho njoo hapa. Wewe dudu prufu kuja hapa. Dudu prufu ndio amefanya hivi. Hata kama yuko mtoto darasani, alafu wenzake mwalimu anaita, nani amefanya hivi? Huyo atakuwa ni dudu prufu, dudu limejikunja, sijui dudu nini. Mbwa koko. Hayo sio majina ya kuwapa watoto. Majina ambayo unakuta mtoto akiitwa hata na wenzake tu, watu wanacheka, yani ni majina ambayo yanakejeli, sio majina, ni majina ambayo yana uwezo wa kumfanya mtoto akawa anadharaulika kwenye maisha yake. Hata yeye mwenyewe tu anakuwa sio rahisi kujitambulisha, yani anashindwa kujitambulisha mbele za watu. Unaweza akawa unaitwa nani? Mimi naitwa, anaanza kuwaza kutaja jina lake.
Badilisha, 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 badilisha. Hoja ya tatu, majina ambayo pia hautakiwi kumpa mtoto wako ni majina ya kifamilia yenye historia za maumivu, historia mbaya. Yaani historia za maumivu. Unakuta wewe umemuita mtoto wako jina labda ni la mzazi, ni la ndugu, labda alishafariki hapo zamani, lakini yule ni mtu ambaye alikuwa amepitia changamoto nyingi sana, ni mtu ambaye alikuwa ameteseka kwenye maisha yake, ni mtu ambaye amepitia huzuni, mtu ambaye amepitia majonzi, mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya majuto, maisha ya kulia, maisha ya huzuni. Narudia kusema kwamba jina ndiyo mtu mwenyewe. Yaani ukimpa mtoto wako jina la mtu ambaye alipitia changamoto kwenye maisha yake, unamwandaa mtoto wako kupitia zile zile changamoto kwa sababu anakuwa amerithi. Tukumbuke kuna urithi pale, kuna nguvu ya kiroho ambapo mtoto anakuwa anarithi vitu vyote vya yule mtu ambaye ulimpa. Usimpe, yani fuatilia historia. Jaribu kuuliza wakubwa, jaribu kuuliza wazazi, watu ambao wamekutangulia. Hili jina tunalompa huyu mtu alikuwa na historia gani? Huyu mtu alikuwa maisha yake anaishije? Yaani lazima utafiti. Sio unampa tu mtoto mradi jina, alafu mwisho wa siku unashangaa ni magumu, unashangaa ni mtoto anakuwa anahangaika, anateseka, kumbe historia ya huko nyuma anakuwa ameibeba. Hoja ya nne ya majina ambayo hayapaswi kuwapa watoto ni majina magumu, yaani majina ambayo hata kutamkika kwake ni ngumu. Haya sio majina mazuri kuwapa watoto. Mpe mtoto majina ambayo ni rahisi kutamka. Hata mtu anamuuliza unaitwa nani? Naitwa Upendo. Unaitwa nani? Naitwa Jackson. Unaitwa nani? Naitwa Hosea. Unaitwa nani? Naitwa Eli. Unaitwa nani? Na, yani jina linakuwa ni rahisi kutamkika. Ipo nimetoa tu mfano, sio kama nimesema hayo ndio mazuri sana, hapana. Nimetolea tu mfano. Yaani majina ambayo ni rahisi kutamkika. Usimpe mtoto wako jina ambalo ni gumu. Yaani akimwambia mtu tu, mtu anamuuliza unaitwa nani? Naitwa Engo Konkurengo Nekuti. Yaani hata mtu unaitwa nani? Sasa hiyo inamfanya mtoto tena anakuwa hajiamini, kwa sababu mara anapoulizwa jina lake akilitamka, mtu anarudia kumuuliza umesema nani? Anatamka eti ni mbona sikuelewi, hebu tamka vizuri. Hiyo ni mbaya. Mpe mtoto jina ambalo ni rahisi kutamkika, linaeleweka. Majina yapo mengi mazuri. Una uwezo wa kutafuta ushauri, una uwezo wa kupitia jina na maana yake, jina zuri na maana yake. Jina hili linatamkwaje? Jina hili ni rahisi? Jina hili linatokana na mizizi gani? Jina hili historia yake ni ipi? Ni rahisi kulitamka. Hoja ya nne ya majina yasiyofaa kuwapa watoto ni majina ya watu maarufu kwa uovu au kwa ubaya. Kwa mfano, si jambo jema kabisa kumpa mtoto majina ya watu, yani kwa sababu yule mtu ni maarufu, lakini alikuwa ni mtu maarufu kwa mabaya, kwa migogoro, kwa uovu. Usimpe mtoto wako hilo jina. Eti kwa mfano unamuita mtoto wako Nduli, dikteta. Yaani unamuita kabisa mtoto wako, yani unamuita jina ambalo kwa sababu yule mtu unaamini kwamba ni mtu maarufu, lakini angalia, je, ule umaarufu wa huyo mtu unatokana na nini? Kama ni umaarufu ambao ni mzuri, mtoto anaenda kurithi vitu ambavyo ni vizuri kwa sababu anakuwa amevibeba. Historia yake inatembea kama ya yule mtu jinsi alivyokuwa anatembea. Kwa hiyo usimpe mtoto wako jina eti kwa kuangalia watu maarufu. Yaani unakuta ni mtu maarufu lakini alikuwa anaua watu, alikuwa anatesa watu, alikuwa ananyanyasa watu, alikuwa ni kiongozi ni maarufu lakini umaarufu wake ulikuwa unaleta majonzi kwa watu. Usimpe mtoto wako jina la namna hiyo kwa sababu atabeba historia pia ya yule mtu. Wapendwa wazazi, jina ni zawadi ya maisha. Jina ni barua ambayo mtoto wako ataisoma hata akiwa kimya. Tafakari, je, jina ulilompa mtoto wako linamjenga au linambomoa? Jina linatakiwa limjenge mtoto na lisimbomoe mtoto. Jina linatakiwa liwe barua ambayo mtoto anaweza akaisoma kimya kwa furaha. Jina lake linatakiwa liwe tafsiri ambayo inavutia. Inatakiwa iwe ni hadithi ambayo ni tamu. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare, usiache kulike na usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi. Karibu kwenye Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunajifunza hekima, upendo, umoja, ushirikiano na malezi bora kwa ajili ya watoto wetu. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante, karibu sana na Mungu akubariki.